Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Sana Mheshimiwa.
Nilikuwa naomba na mimi kuuliza swali dogo la nyongeza ambalo limejikita kwenye sekta hii ya zao la parachichi. Nilisimama bungeni hapa nikaomba kuhusu ugawaji wa miche ya parachichi kwa wakulima wetu, kwa sababu wakulima wetu wa mkoa wa Njombe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Iringa wamejiwekeza sana kwenye kilimo cha parachichi. Imefanya kugawa miche bure ya michikichi, miche bure ya pamba, miche bure ya korosho ili kubusti wakulima mazao hayo. Nikaiomba serikali ni mkakati upi kwenye zao la parachichi ambapo wakulima wengi hawana fedha za kununua miche, lakini ni zao linaloonekana ni dhahabu ambayo sisi tunaita dhahabu ya kijani mkoa wa Njombe. Mkakati upi wa serikali kuandaa vitaru ili iweze kugawa miche bure kwa wakulima kubusti zao ili kutoka kwenye kilimo cha kawaida kwenda kwenye zao la biashara ambalo kwa
Kuona Hussein Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu aliyoyatoa na ya ufasaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Festo kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imetoa ruzuku katika miche ya kahawa, tumetoa ruzuku katika miche ya korosho. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sasa hivi serikali inafanya mapping katika mikoa mitano inayozalisha parachichi, na kwa kutumia taasisi zetu za TARI na TOSCI tumeanza kutengeneza regulation na standardization ili kuondoa tatizo la miche inayouzwa na kila mwananchi barabarani ili tusije tukaua zao la parachichi, na hivi karibuni tuta launch hizo guideline. Tunaanza program kupitia private sector partnership kama serikali kuanzia mwaka ujao wa fedha. Tutazalisha miche, tutagawa kwa subsidized rate, kwa sababu sasa hivi najua wakulima wananunua kati ya 5,000 na 6,000 kwa mche mmoja, ambao ni ghali sana. Kwa hiyo tutaanza kugawa miche ya ruzuku ya parachichi katika mikoa yote inayolima parachichi. Na eneo la pili ambalo tutakalofanya kama serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo la parachichi ni kwamba kwa muda kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, tutajenga common use facility tatu. Moja tutaiweka kati ya Iringa na Njombe, ingine tutaiweka Dar es Salaam na ingine tutaiweka mkoa wa Kilimanjaro, ambazo zitatumika wale wanunuzi wanaotoka nje watanunua parachichi, watafika katika hizo facility, watapata huduma kwa kuzilipia na zitawekwa alama ya kwamba ni product za Tanzania. Kuhusu umwagiliaji, timu yetu ya umwagiliaji sasa hivi inafanya mapping katika mikoa hiyo ili tuone ni wapi ambapo tutaweza kufacilitate kuweza kugawa mipira na nini ambako wananchi wamewekeza, kwa sababu ni zao ambalo linahitaji uwekezaji wa muda mrefu na linahitaji government intervention. Niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge, tutafanya strong intervention kwenye parachichi kwa sababu tunaamini tunazo competitive edge zote.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kupa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Tanzania ni mojawapo ya nchi mbili ulimwenguni ambazo zimepewa baraka na Mungu ya kuzalisha organic phosphate. Organic phosphate ni mojawapo ya madini muhimu yanayotumika kutengeneza mbolea. Organic phosphate ulimwenguni inapatikana Tanzania na Australia peke yake. Je, serikali ina mpango gani wa kuzuia kuexport organic phosphate kama ambavyo inaendelea kufanyika sasa hivi ili ibaki hapa nchini na kuendelea kuzalisha mbolea ili wakulima wetu wapate mbolea hapa na pasina kuhangaika kutoka maeneo mengine? Na natambua kiwanda kinakuja Dodoma, lakini kuna tamaa kubwa sana ya kuexport organic phosphate kwa sababu ni nchi mbili tu ulimwenguni ambazo zinatoa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kama ifuatavyo. Kwanza, kama nchi tunakuwa guided na WTO regulations za trade. Kwa hiyo kudeclare openly tunazuia export au biashara yoyote, sidhani kwamba katika misingi ya kibiashara ni jambo jema. Hilo la kwanza.
Lakini la pili, sisi kama serikali tumeshafanya comprehensive analysis kuangalia hitajika kwa kwenda nje, tunazo guidance zinazo tu guide. Haturuhusu export ya holela katika phosphate. Hilo la pili. Lakini la tatu, kwa kuwa tumeshapata mwekezaji ambaye anawekeza na atatumia phosphate katika kiwanda cha mbolea cha hapa kinachojengwa hapa Dodoma ambacho kinazalisha tani 600,000 na kitaanza mwaka kesho mwezi wa pili kuanza kuzalisha. Nataka niwahakikishie tu wakulima kwamba tutaregulate matumizi ya rasilimali hii kwa maslahi ya Watanzania bila kuathiri mahusiano yetu ya kibiashara na nchi zingine.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.